Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allah ta'ala fi al-Qur'an al-Karim: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala Allah aidan: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya ikhwan fil iman, awalan wujubu alaina an nashkura Allah ta'ala qabla nastamir fi al-umur allati ji'na huna lillahi ta'ala. Ama ndugu zangu wa Kiislamu, awali ya yote hatuna budi kwa wakati huu tukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wakati huu, wakati sisi tupo katika eneo hili, wapo miongoni mwa wenzetu wapo katika hali ambazo sio nzuri, kwani hakika wengi kati yetu taarifa walipata ya kuhudhuria katika dua hii maalumu, lakini huenda baadhi yao hawapo hapa kwa sababu mbalimbali. Moja ya sababu hizo, huenda wapo wengine hivi sasa tunapozungumza tayari wameweza kupoteza uhai, ama huenda wapo baadhi yetu wapo katika swala zima la kutolewa roho, ama pia huenda baadhi yetu wapo mahospitalini kwa matibabu ya hapa na pale. Lakini kwa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa miongoni mwa waliopata nafasi, waliopata afya tele ya kuhudhuria katika eneo hili, basi kwa uchache hatuna budi tukasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kila mmoja aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Basi alhamdulillahi rabbil alamin, neno hilo ni katika shukrani ndogo kabisa ambazo sisi waja tunapofanikiwa kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha, hatuna budi kutamka neno hilo. Lakini shukrani kubwa ni kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha yeye na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuyaacha yote ambayo tumekatazwa nayo. Basi katika mukaddima wangu uliopita, ama katika utangulizi wangu, kuna aya mbili nilizisoma, aya ambazo Mwenyezi Mungu ameziteremsha kwetu sisi wanadamu. Aya mojawapo inasema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Allah anasema, waja wangu wote ulimwenguni, kumbushaneni, kuweni ni wenye kukumbushana mara kwa mara, kwani hakika ya ukumbusho siku zote huwafaa wale wenye kuamini. Leo hii ni mzazi gani anaweza kuongea na mwanaye neno moja ama jambo moja mara moja kwa siku moja, mtoto huyo akawa ni mwenye kutii muda wote ama siku zote? Si kweli. Lazima mwanao anapofanya kosa umkosoe, amekosea tena kesho unamkosoa. Kwa sababu gani? Sifa kubwa ya binadamu ni wenye kusahau. Si sifa ya watoto, sifa kubwa ya binadamu ni wenye kusahau. Basi leo hii tutakumbushana mawili matatu kati yetu, baina yangu mimi na ninyi. Lakini aya ya pili katika utangulizi wangu uliopita, Mwenyezi Mungu anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anatuambia katu Sikupata kuumba viumbe viitwavyo binadamu na majini isipokuwa viumbe viwili hivi nimeviumba kwa lengo moja, lengo kubwa la kumwabudu. Ma maana al-ibada? Nini maana ibada? Ibada maana yake ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda. Ibada ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda. Ukila Mwenyezi Mungu anapenda tule, si ndio? Ni ibada. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, kulu washrabu qalila, kuleni na kunyweni kidogo, usile ukapitiliza sana, wala usinywe ukapitiliza sana ukashindwa kufanya mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba kwayo. Kuswali ni ibada, kutoa sadaka ni ibada, kuhiji ni ibada. Kwa hiyo ibada ziko nyingi, kila jambo ambalo unaliona hili nikilifanya Mwenyezi Mungu analipenda ni ibada. Umeona mwiba njiani, umeona jiwe kubwa njiani, ni vizuri jiwe hilo, ni vizuri mwiba huo ukautoa, unahesabika wewe umefanya ibada ya kumnusuru wengine kuja katika jiwe lile ama mwiba ule, akaja akajikwaa, mwisho wa siku akapata athari. Kwa hiyo unapata thawabu. Kwa hiyo kikao hichi kitukufu kwa sisi ambao tumeitikia wito ni katika ibada kubwa sana. Kwa hiyo aya mbili hizi leo hii tumeanza nazo na zitatuongozea mpaka mwisho wa jambo letu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana, dini ni kunasihiana. Kwa kuwa kuna Uislamu, kwa kuwa sisi ni Waislamu, basi dini inatufanya sisi tuwe ni wenye kunasihiana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Laiti ingelikuwa dini si kunasihiana, dini mtu tunafanya tunachokitaka. Leo hii tunapozungumza, sidhani kama kuna yeyote hapa engelipata nafasi ya kuja hapa muda huu. Wengi wangelikwenda katika michezo, katika mambo ya ajabu ajabu, lakini kwa kuwa dini kunasihiana, kila mmoja anafahamu. Wengi wetu hapa mmepita madrasa, mnajua maana ya dini, maana ya vikao vya kheri, kupitia ule msingi uliopewa. Ndio maana leo hii katika wito chap chap kuhudhuria katika hafla hii. Basi nisipoteze muda, usimamaji wangu hapa umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza nitatoa nasaha fupi, sehemu ya pili ni kumalizia maombi, na sehemu ya tatu ni matangazo maalumu. Baada ya hapo tutaruhusiana na kwenye kuondoka. Kwa hiyo nasaha yangu fupi, mada kuu inasema al-umuru alladhi yaf'alu haluna sa'bu. Mada kuu ya huu ujumbe wangu, nasaha fupi, inasema majambo ambayo ama mambo ambayo yanatufanya leo hii hali kuwa ngumu. Leo hii watu wengi wanalalamika duniani kote, si Tanzania tu, si Afrika peke yake, ni mabara yote duniani. Watu wengi wanalalamika, hali ni ngumu, maisha ni magumu. Asikwambie mtu ugumu wa maisha hausababishwi na kiongozi wa aina yoyote. Narudia tena, asitokee mtu yoyote akaanza kumlaumu kiongozi yoyote wa nchi ama wa mtaa ama katika jamii akasema hali ni ngumu, maisha ni magumu kupitia yeye, utapata dhambi. Ugumu wa maisha unasababishwa na wewe mwenyewe binadamu, wewe mzazi wa kike, wa kiume. Hali ngumu ya maisha inasababishwa na wewe mwenyewe. Kwa hiyo hivi sasa nitayataja mambo ambayo sisi binadamu tunayafanya, mambo hayo yanachochea hali kuwa ngumu, halafu nitathibitisha kwamba hali ngumu haisababishi na kiongozi wa aina yoyote. Jambo la kwanza linalosababisha hali kuwa ngumu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min arrijali walmutashabbihati min an-nisa'i. Mambo ambayo yanasababisha hali kuwa ngumu yako mengi sana sana. Nikisema tuzungumze ndani ya masaa 24 kamwe hatuwezi kuyamaliza. Basi mbele yenu hapa nitataja machache tu. Mmojawapo, Mtume anasema hivi, Mwenyezi Mungu na mtume wake wamemlaani mwanaume ambaye anajifananisha na mwanamke, lakini kinyume chake pia Mwenyezi Mungu na mtume wake wamemlaani mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume. Kivipi? Mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke Leo hii kuna mwanaume anavaa nguo za kike, kweli sio kweli?
Kweli kweli kweli.
Leo hii kuna wanaume wanavaa mapambo ya wanawake. Tunafahamu fika wanawake peke yao ndio wameruhusiwa kuweka mapambo katika masikio, katika pua, katika shingo, katika mikono na katika miguu na kwingineko. Lakini leo hii kuna wanaume wengi wametoboa masikio, kweli si kweli? Wanavaa cheni, wanavaa mikufu katika shingo zao, wengine wanavaa vitu mbalimbali katika mikono yao. Tena watu wa magharibi ama watu kutoka huko mabara ya mbali wakaamua kuja eti na mapambo, wakasema haya special for men, haya ni kwa ajili ya wanaume tu. Wakaja na mapambo fulani ya kiume, yaani ukivaa, huyu mwanaume amevaa mkononi kitu fulani, almaarufu tunasema eti kacha, eti kacha. Wameleta cheni, wakasema hizi cheni tuziweke katika muundo wa kiume ume. Leo hii wasanii wakubwa, utakuta watu Waislamu wakubwa, mwanaume mzima anavaa cheni, wengine wametoa masikio eti wanavaa herini. Tunaona katika maandiko mtu wa namna kama hiyo, ukimwona mwanaume amevaa vitu vya thamani, mapambo ya wanawake, tunaambiwa mtu huyo katika maandiko ni muhanithina. Mtu huyo manake ni hanithi. Kwa Kiswahili fasaha, mwanaume huyo ambaye anajifananisha na kuvaa mavazi ama mapambo ya wanawake, mtu huyo kwa mafundisho ya dini yetu, huyo anahesabika yupo katika kundi la mashoga. Na mtu huyo ukimwita wewe ni shoga, unapata thawabu kuliko usipomwita. Tumeelewana? Kwa hiyo wazazi, jambo la mwanzo linalofanya hali kuwa ngumu ni hawa watoto wetu tunawalea katika misingi ambayo si mizuri. Mwisho wa siku mwanao mdogo yuko la darasa la 4, darasa la 5, la 7, form 2, form 3, tayari ameharibika. Sisi wengine hapa ni walimu wa sekondari, tunaona wanafunzi wengi wa sekondari wanapofika mwezi wa sita tayari washaharibika. Wazazi kuweni makini, mwanao katika kundi hilo, kumbuka hali ya maisha, jiandae, itakuwa ni hali ngumu sana. Lakini pia leo hii kuna wanawake tena wapo wengi wanapenda kujifananisha na wanaume. Leo hii pia katika maeneo mbalimbali utakuta wanawake wanavaa suruali za kiume. Jambo la pili, amelaaniwa katu mwanamke yule ambaye atakayeweka nywele za bandia katika kichwa chake ama atakayeweka wigi katika kichwa chake. Leo hii chunguza familia nyingi, ikifika siku za sikukuu, mzazi utakuta mzazi wa Kiislamu yupo tayari kumchukua mwanawe ampeleke saluni akasukwe rasta, akaungwe nywele au kuna yale mawigi ya kuveshwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unalaaniwa masaa 24 na wigi lako na nywele zako ulizoziunga mpaka utakapolitoa. Tunaambiwa jambo la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu aljannata annamamu, katu hataingia peponi mtu mbea. Tunaambiwa peponi chochote unachokitaka unapewa. Kwanza hakuna usiku, hakuna asubuhi, huku hakuna mchana. Yaani hali ya huko ni nzuri, hali ya huko ni faje? Ni nzuri. Chochote unachokitaka tunaambiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, katika pepo yako unaipata. Mwenyezi Mungu nataka chipsi, yaani chochote, yaani vile Mwenyezi Mungu nataka chipsi ishafika, yaani siku ni raha. Mwenyezi Mungu nataka pizza, tayari Mungu hujamaliza kashakuletea. Mwenyezi Mungu nataka baga, yaani hujamaliza tayari Mwenyezi Mungu amekuletea.
Takbir! Takbir!
أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. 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 أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر من همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا ما خلق وذرى برا من شر ما ينزل من السماء ما يعرج منها ومن شر ما ذرأ في الأرض ما يخرج منها من شر فتن الليل والنهار ومن شر لا طارق يطرق بخير يا رحمن. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن. أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد حاسد لا يشفيك. بسم الله أرقيك. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على Muhammad يا رب صل عليه وسلم. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba warehemu wazazi wetu wale ambao wametangulia mbele za haki, waondoshee adhabu zao, wajalie katika makaburi yao viwe kama vile viwanja vya peponi, na utujalie tukutane nao peponi yaumul Qiyama. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusamehe makosa yetu, utusamehe madhambi yetu, utusamehe makosa yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba vijana wote, wanafunzi wote wa shule ya msingi, wa sekondari, ambapo hapa na ambapo chuo kikuu, Ewe Mwenyezi Mungu, wajalie waongeze ufahamu katika vichwa vyao, waondolee uzito katika kuhifadhi kwao, wajalie watoto hawa wamalize la saba, wafanye vizuri, wafaulu la saba, wafaulu form 4, wafaulu form 6, wafike mpaka chuo, waweze kuwasaidia wazazi wao na Uislamu kwa ujumla. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzuie vizingiti vijicho kwa watoto hawa na wale wote ambao wanakusudia nafasi yao. Mwenyezi Mungu vizuie, Mwenyezi Mungu visiwafike watoto hawa waweze kufikia malengo na kuwasaidia wazazi wao. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wazazi wote ambao wapo hapa, kila mwenye biashara yake Mwenyezi Mungu mfanye pesa katika biashara yake, muondolee uzito katika biashara yake. Mwenye mtaji mdogo mjalie awe na mtaji mkubwa, mwenye biashara ndogo Mwenyezi Mungu mjalie biashara kubwa. Ewe Mwenyezi Mungu waondoshe vizingiti, vijicho na husuda katika biashara zao. Ewe Mwenyezi Mungu ajalie wazazi hawa, asiyekuwa na kiwanja Mwenyezi Mungu ajalie apate kiwanja, mwenye kiwanja mjalie apate kujenga nyumba kwa ajili ya kuhudumia familia yake na biashara mbalimbali za nyumba. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba, kuna baadhi ya wazazi hapa, kuna baadhi ya wanandoa kila kukicha wanagombana, wanalumbana. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa sadaka ulizozitoa. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa maombi yao, wajalie wanandoa hao wapendane, waelewane, wasichokane, wasiachane. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba, kuna baadhi ya wanandoa wana watoto wao watukutu, hawapendi madrasa, hawapendi shule, hawapendi maendeleo, wameharibika kutokana na utandawazi na jamii kwa ujumla, wana maneno machafu. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa aya ambazo tumesoma kwenye radi, kwa maneno matakatifu na sadaka zilizotoa, Mwenyezi Mungu ongoze vijana hao wasiopenda shule wapende shule, wasiopenda shule wapende shule, watie nguvu wazazi wao waweze kuwasimamia na vijana wao wabadilike kwa maneno machafu yaliyoharibika na madawa kulevya na uvutaji bangi na sigara na mengineo na pombe. Mwenyezi Mungu watoto hao tunakuomba waongoze.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya vijana hapa hawajaoa, wanatamani kuoa, lakini kutokana na ugumu wa maisha wanashindwa kuoa. Ewe Mwenyezi Mungu ajalie vijana hao wafanye pesa katika biashara zao, wajalie wapate kuoa wake wazuri, wake wenye maadili, wake wenye heshima zao, wake wenye kazi zao, wake wenye kujitambua, wake wenye dini. Ewe Mwenyezi Mungu, kuna mabinti hawajaolewa. Ewe Mwenyezi Mungu, kuna kina mama wameachika hapa. Ewe Mwenyezi Mungu, kuna kina mama wamepewa na waume zao, wapatie ujana, wanahangaika na watoto wao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka kisomo hichi, kwa maombi haya, kwa sadaka hizi, tunakuomba wote kina mama hawa mabinti yao wajalie wapate kuolewa na waume wazuri, wanaume wenye dini, wenye maadili, wenye heshima zao, wenye kazi zao, wenye kujitambua. Ewe Mwenyezi Mungu, wengi wetu hapa tuna maradhi, wengi wetu hapa tuna wagonjwa. Mwenyezi Mungu, Mtume anatoka katika hadithi, mwenye mgonjwa amtibie kwa sadaka yake. Mwenyezi Mungu, sadaka zimetolewa, kila mmoja mwenye maradhi yake, kila mmoja mwenye mgonjwa wake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, maandiko yako sio ya uongo. Kila Akamponyesha mgonjwa wake ndani ya siku 7, aone mabadiliko makubwa katika hali ya maradhi yake ama mgonjwa wake.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, wengi wetu tuna madeni, wengi wetu tuna madeni. Kuna baadhi yetu hatupokee simu kwa madeni, hatupokee SMS, hatujibu SMS kwa madeni. Kuna baadhi ya njia hatuzipiti kwa madeni, kila kukicha tunaaibishwa kwa majirani kwa madeni. Wazazi wengi pesa zao wanazozipata zinaisha kwenye kuzihudumia familia, wanashindwa kulipa madeni. Kuna wanadai mamilioni hapa, malaki, matrilioni. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, kila mwenye madeni yake mjalie ndani ya siku za usoni, mnawishie biashara zake maradufu na mtaji wake, aweze kuyalipa madeni yote hata kama mamilioni.
Amin. Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, kuna baadhi yetu hapa tumedhulumiwa, kuna baadhi yetu tumedhulumiwa, pesa zetu, mali zetu, huduma mbalimbali tunawadai hawataki kutupa vitu vyetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba hawa watu tunawadai wape nguvu, watawishie, uondoe ubaya katika nyoyo zao, waweze kutulipa madeni yetu na yale ambayo tunawadai.
Amin. Amin. Amin.
اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا عسيرا الا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا قضيتها يا ارحم الراحمين.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب يوم القيامة، وقنا عذاب في القبر برحمتك يا ارحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
وصلى Allah على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Takbir. Takbir.
Abnau Muhammad, Abnau Muhammad, Abnau Muhammad.